URUSI yafanya mashambulizi makali nchini Ukraine ikiwemo mji wa bandari wa Odessa. Polisi nchini Kenya yafyatua mabomu ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji wanaoipinga serikali. Na rais wa Israel kulihutubia bunge la Marekani wakati kukiwa na mvutano na Washington. Habari kamili. Kiev. URUSI ilifanya mfululizo wa mashambulizi makali ya angani usiku kucha kwa kutuma droni na kufyatua makombora kuelekea maeneo ya Ukraine. Mashambulizi hayo yaliulenga mji wa bandari wa kusini wa Odessa kwa usiku wa pili mfululizo na kuwajeruhi karibu watu 10. Wakati huo huo, maafisa wa huduma za dharura wa URUSI katika rasi ya Crimea wamesema zaidi ya watu 2,000 walihamishwa kutoka vijiji vinne kwa sababu ya moto uliotokea kwenye kituo cha kijeshi. Moto huo pia ulisababisha kufungwa kwa barabara moja kuu muhimu. Mashambulizi hayo ya karibuni yamejiri siku moja baada ya URUSI kufanya kile wizara ya ulinzi ya Moscow ilikielezea kuwa ni shambulizi la kulipiza kisasi katika vituo vya kijeshi vya Ukraine karibu na Odessa na mji wa pwani wa Mykolaiv kwa kutumia zana zilizofyatuliwa kutokea baharini. Nairobi. Kenya inakabiliwa leo na duru mpya ya maandamano licha ya serikali kuonya kwamba haitavumilia machafuko zaidi baada ya maandamano ya awali kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10. Maeneo kadhaa ya nchi yakiwemo mitaa mbalimbali ya Nairobi na Kisumu kwa sasa yanashuhudia makabiliano kati ya waandamanaji na polisi. Polisi wanawafyatulia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji wanaoonekana kuwasha moto matairi barabarani. Upinzani umeapa kufanya maandamano kwa siku 3 mfululizo kuanzia leo dhidi ya serikali ya Rais William Ruto na kusababisha jumuiya ya kimataifa kujiunga katika kutoa wito wa kupatikana suluhisho la kisiasa katika mzozo huo. Shule za kutwa na maduka yamefungwa katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine, huku waandamanaji wakihimizwa kubeba sufuria na kuingia mitaani.